Mambo?
Ni aje?
Ai bwana, unajua umenipotelea bwana. Imebidi kutafute bwana. Eh?
Ni siku mingi by the way, ni siku mingi. Umekuwa
Mbona unataka kunitembelea bwana? Nilikukosea nini?
Kuna shida.
Eh?
Kuna shida.
Iko shida gani hapa?
Nakwambia tunakaa na jamaa fulani kwa hii ploti bana.
Eh.
Anatutesa bana huyu jamaa.
Sasa jamaa bwana kupita tu hivyo una. Mnakaaje kwa hii plot sasa?
Nakwambia huyu jamaa asalamiangi watu. Angalia venye ametupita. Asalamiangi.
Sasa na mimi watu.
Huwa asalamii watu bana.
Nani jirani yako?
Jirani tu hapa, mimi nakaa hapa, yeye anakaa hapa. Lakini huwa hatuongei. Sijui nini mbaya na huyu jamaa.
Nani jirani yako?
Jirani, angalia mlango, angalia si mbali.
Anaenda kanisa.
Anaenda kanisa, huyu jamaa huwa anatoka Jumapili ametoka smart, ameenda kanisa. Sijui ni kanisa anaenda, huwa anafundishwa nini? Mimi sijui. Hey! Lakini kuna mtoto wake ni mgonjwa huko ndani.
Mtoto wake ni mgonjwa.
Mtoto wake ni mgonjwa huko ndani.
Anaweza kuwa kuna stress. Pengine ako na stress huyu jamaa.
Inawezekana. Mtu ni
Twende tumtembelee bwana.
Hapana, mimi siwezi ingia huko. Mtu mwenye asalimia watu, mimi hata kwake sijaingia. Ndaanzaje kuingia huko?
Yaani akaribishangi watu kabisa.
Hata huko kwake mimi sijaingia, sijui kwake huko kunakaa aje.
Hiyo usiogope. Huyo ni kama wewe.
Hapana.
Unajua nikwambie ndugu yangu. Ule jamaa usimuona ako na roho chafu ukamuogopa. Wacha nikwambie.
Hapana,
Mungu anataka watu kama hao. Watu kama hao ndio Mungu anataka.
lakini huyu jamaa amenishinda, huyu jamaa mimi amenishinda. Hii ploti tumekaa naye lakini mimi sijaiona watu kama hawa.
Ai bwana.
Mimi sielewi ni nini mbaya.
Huyu jamaa ana shida. Ule jamaa anajua ni stress. Hii kitu ungefanya tungeungana na wewe, wewe na mimi. Twende tumuone huyo jamaa.
Hapana, mimi sijui nitaanza aje.
Ai bwana.
Hapana.
Ndio kuja tu tumtembelee bwana. Kuja kuja tumtembelee bwana.
Hapana. Hapana bana.
Kuja bwana tumuombe jamaa bwana.
Ah. Wewe ingia huko, wewe enda huko tu wewe mwenyewe.
Amani Yesu Kristo iwe nawe ndugu. Kwa majina mimi ni mwinjilisti ambao anajulikana kama Goodluck. Nimekuja na nimeambiwa kwamba mtoto wako ni mgonjwa. Naomba ndugu yangu uniruhusu tuombe pamoja na Mungu pia atakukumbuka, kwa sababu Mungu ambaye tunatumikia ndio mwenye uponyaji na ndio mwenye mamlaka. Asante sana ndugu, na naamini ya kwamba utaniamini.
Hii ndio yenye mnakuja hapa mkuja kuchanganya watoto ya watu. Mnakuja na mapepo hapa.
Hapana.
Hapa kwangu hapana.
Mimi natumikia Yesu, Yesu aliyo hai. Tafadhali na kuomba uniruhusu tu kwa jina la Yesu Kristo, tafadhali. Wacha tuombee mtoto. Regeza moyo na ukajifungue tafadhali. Wacha tu huyu mtoto wako tuwe, niruhusu tafadhali.
Tafadhali hapa kwangu maombi hapana. Na tukubaliane hivyo.
Sasa maombi hapana aje ndugu yangu, unatumikia nani? Unajua kwa sababu umetupita hapo nje, umetupita tumetugonga, na hatujakukosea. Mimi tafadhali naomba tu hivi. Niruhusu niombee huyu mtoto. Kwa jina lake Yesu Kristo. Mtoto wako Mungu atamponya na Mungu atamsikia tafadhali.
Pesa zangu ninazo. Zitashughulikia mtoto, atapona. Maombi yako sitaki.
Okay, nipe tu dakika 2 tafadhali. Niombe tu mtoto tafadhali. Niombe tu, niombe na nyinyi waachie amani, alafu mimi niende tafadhali. Tafadhali naomba tu.
Isipite dakika moja.
Haita. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta huyu mtoto mbele zako Jehova. Baba, namkabidhi mikononi mwako Jehova. Wewe ndio Mungu anayotenda, wewe ndio Mungu ambaye amejaa uponyaji. Ninatangaza magonjwa ambayo zimejaa ndani ya huyu mtoto Baba, zikaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Raise your grace, oh my Father. Let your healing, oh Jehovah God, locate him in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninakuomba Jehova, ninakuamini Jehova Mfalme. Wacha masaa ambayo zimepeana Jehova Baba zikuwe ni masaa zako kuponya huyu mtoto katika jina lake Yesu Kristo. Baba, ninakuomba Jehova, ninakuamini wewe ndio Mungu mkuu katika jina lake Yesu Kristo. Ninatangaza huyu mtoto ya kwamba uponyaji wako unaweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ora baba shekerenderebobozaka, amuka katika jina lake Yesu Kristo. Mtoto, unasikiaje?
Niko poa.
Unasikia mzuri? Unakumbuka magonjwa yalikuwa yanakuuma? Alikuwa anakuuma wapi?
Ilikuwa inaniuma kifua.
Kifua. Inasikia kifua, unasikia sasa hivi?
Sasa imepona.
Amka, amka. Vaa shati yako. Uko sawa. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya.
Umepona, uko sawa? Mtoto yangu amepona.
Hey, vaa tu shati. Unasikiaje?
Niko poa.
Hakuna kitu cha kuuma. Yesu amekuponya. Hey,
Umepona? Uko sawa?
Vaa shati, vaa shati.
Umepona vizuri kabisa?
Unaweza simama? Simama uruke tuone kama umepona. Simama uruke tuone kama umepona. Simama, tuache tu mtu asimama ruke. Ruka tuone. Uko sawa? Uko sawa kabisa?
Yeah.
Sure.
Yesu ni Bwana.
Uko sawa?
Yesu ni Bwana. My friend. Yesu ni mwaminifu. Na ukitaka maisha yake funguliwe, Yesu ameshafanya kazi yake. Ni wewe ufanye kazi yake. Yesu anataka upeane moyo wake wako kwake. Tumikia Bwana. Hii maneno ambayo umekuwa nayo, ambayo unawacha majirani, ni kitu mbaya sana. Tumikia Yesu. Umesikia ndugu yangu?
Nimesikia.
Mtoto wa leo hata kama ungemwagia maji hangepona bila Yesu. Yesu amekuponya. Kaa chini kijana. Uko sawa kabisa. Ndugu yangu, nakuomba kitu kimoja. Yesu wetu ambaye tunatumikia anaponya magonjwa. Yesu wetu ambaye tunatumikia ana kinyongo, hataki hasira. Sawa? Tumikia Yesu. Naomba kama hujapokea Yesu, pokea Yesu sahi.
Umepona?
Unaweza pokea Yesu my friend. Pokea Yesu na upokee. Shika mikono mbili. Tushikane mikono. Nataka nikuombee na Mungu atakuponya. Na saa hizi nikishamaliza kukuombea, nataka ukuwe na uhusiano, mrudi na marafiki zako, mkuwe na mandugu, huyu mtoto atoke nje na msalamiane kabisa, sawa?
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya hii jamii. Baba, naikabidhi mikononi mwako Jehova. Mungu, naifunika na damu ya Yesu Kristo. Kama kuna nguvu za giza ambazo ziko katika hii nyumba Bwana, Baba tumeziondoa Bwana. Asante kwa sababu umejibu huyu mtoto. Asante kwa sababu umemponya Bwana. Baba, hata huyu ndugu ninamkabidhi mikononi mwako Jehova Mfalme. Zidi kumuonekania, zidi kumbariki, zidi kuonekania kizazi chake Bwana. Na hii magonjwa katika hii nyumba Bwana haitaweza kuonekana tena Bwana. Mungu tunaomba na tena Jehova tunakuamini. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana ya mabwana tunaomba tukiamini.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Na saa hii nataka ukuwe na furaha.
Yes.
Huyu mtoto ako sawa. Mtoto unaweza toka na utembee. Ende ucheze.
Hata kidogo.
Ndugu, njoo, njoo, njoo tuende tuzungumze na ndugu. Ah, mwami. Kuja bwana. Nataka mkuwe na uhusiano mzuri na huyu ndugu. Huyu ndugu Mungu amemuonekania. Ameponya mtoto wake. Na si mzuri sana mkiendelea kuwa marafiki. Mkuwe marafiki. Ona huyu mtoto sasa yako na furaha. Kuja. Huyu ndio mtoto ulisema kwa mgonjwa, si ndio? Mtoto sasa amepona. Ako na imani Mungu amemponya.
Mtu amepona.
Na sasa tunataka hakuna uadui tena kuanzia leo. Mshikane, salamiana na Yesu ni Bwana. Sawa?
Amen.
Mtumikie Bwana, sawa?
Amen.
Asante.
Kama umeleta uhusiano mwema, wewe ndio rafiki.
Haya ndio hiyo bwana.
Unaona sasa tumerudisha ujirani. Na mimi nilikuwa nataka
Msikosanage kila siku, sawa?
Huwezi.
tuishi hivi. Mimi hata mimi nilikuwa nikitaka tukae hivi.
Muishi hivi na amani. Somo kijana amepona.
Mungu.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Daktari, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mkae na kama ndugu, sawa?
Amen.
Mbarikiwe sana. Yes.
Pastor, safari njema.
Asante.
Haya, barikiwa sana.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you for watching.
Kindly subscribe. MC, Goodluck.
Watoto kwenda Sunday school.
Watoto twende Sunday school.